The verb to be in the present form. The verb to be in the present form in Kiswahili, it is represented by ni. So those verbs are is and are. For example, I am a teacher. Mimi ni mwalimu. So in Swahili, that verb is represented by ni in the present form. Ni. Mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu. I am a teacher. Wewe ni mwanafunzi. Wewe ni mwanafunzi. You are a pupil or a student. Wewe ni mwanafunzi. Nyinyi ni wanafunzi. So you plural. Nyinyi ni wanafunzi. Yeye ni daktari. Yeye ni daktari. Wao ni madaktari. Wao ni madaktari. Wao ni madaktari. Fisi ni mlafi. Fisi ni mlafi. Fisi ni mlafi. Sungura ni mjanja. Sungura ni mjanja. Sungura ni mjanja. Wanyama ni watulivu. Wanyama ni watulivu. Wanyama ni watulivu. Kuku ni ndege. Kuku ni ndege. Kuku ni ndege. Punda ni mnyama. Punda ni mnyama. Punda, donkey. Punda ni mnyama. So ni is used to represent the verbs to be in the present form. In the past